Nakuomba mara moja. Mambo?
Safi tu, kwema.
Kwema, mzima?
Ah, mzima za wewe?
Safi tu. Samani,
Ah, bila samani.
nilikuwa naulizia kuna mzee mmoja hivi anaitwa Fundikila hapa mitaani kwenu hapa.
Ndikila, hilo jina mbona ni geni sana hapa mtaani.
Mm.
Ah, kiukweli sidhani kama kutakuwa na huyo mtu, lakini nina uhakika kabisa 100% hapa hilo jina hakuna.
Ah, sawa. Ila samani kwa usumbufu, maana nimekusumbua, ulikuwa mwenyewe una safari zako.
Wala hamna shida yoyote dadangu. Kuwa na amani kabisa.
Eti.
Bila shaka.
Aya, basi nashukuru kwa ushirikiano wako.
Aya, asante sana.
Aya.
Aya.
Aya, mchana njema.
Ah, na kwako pia.
Ah.
Ah. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam, kwema?
Kwema, mzima wewe?
Mzima, sijui wewe.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Za kuadimika.
Ah, mimi nipo.
Upo wapi wakati mimi napita pale kila siku sikukuti?
Hapana, sio kweli. Mimi nipo muda wote nyumbani.
Sio kweli. Maana ungekuwa upo nyumbani pale mimi ningekuwa nakuona. Umeshafika? Wewe.
Naam,
Huku unashangaa nini?
Hamna kitu. Mimi naomba nikuache Mwasha. Ngoja niwahi nyumbani. Maana nimetoka msikitini. Ngoja niwahi nyumbani.
Haya, sawa kipenzi, nikutakie mchana mwema.
Haya, na kwako pia.
Haya.
Haya, asante. Dalina, naomba maji ya kunywa.
Kaka nawe kwani huwezi kuingia ndani kaenda kuchukua? Si unaona kabisa mimi nakuwa nazi hapa au?
Naomba maji ya kunywa, nina kiu sana, naomba niletee maji ya kunywa. Mbona unapenda kubishana bishana?
Aya, sawa. Kwani vipi? Kulikoni?
Hamna tatizo, niko sawa.
Kuna uhakika?
Nimekwambia hamna tatizo, niko sawa. Mbona unapenda kupiga piga kelele?
Aya.
Leina,
Abe baba.
njoo binti yangu.
Abe.
Unafanya nini ndani?
Ama kuna vitu tu nilikuwa narekebisha.
Ah, mambo yaende sawa. Sawa sawa. Ehe, yuko wapi kaka?
Kaka yuko ndani, maana alivyorudi alikuwa yani hayuko sawa.
Hayupo sawa. Wapi uvivu vivu wake tu kakako? Yeye kaka anapenda kwa mvivu. Si kinachomsibu kitu gani nimeshindwa kuelewa. Sasa matatizo gani? Eh? Na yeye pia usije ukawa na akili ya kakako.
Hamna. Haiwezi kuwa hivyo.
Maana yeye mama mtoto wa kike, sio kaita vitu vya ajabu ajabu.
Hebu kanitie kaka.
Kaka. Kaka.
Naam.
Baba anakuita.
Haya.
Mwanangu Shafiki, mimi nimekuita hapa nikuambie jambo lililo la msingi ambalo mimi linaniumiza sana ikiwa babako. Na jambo lenyewe si lingine, hali ya kwamba siku zote mimi nakuona upo, unapita, unarudi, unaingia, unatoka, eh? Lakini kinachoniumiza na kunishangaza mwanangu, sijakuona na mwanamke wa aina yoyote wala kwenye amsha amsha kusema kwamba una mwanamke umemwona unamtaka. Eh? Mimi tu mambo yako yaenda buru haeleweki. Tatizo nini? Na kama kuna tatizo au umempata mwanamke ambaye anayekufaa, niambie nikuolee. Eh?
Hamna tatizo lolote babangu. Na niko sawa kabisa. Wala usijali kwa hilo. Ila hao wanawake unaozungumzia baba, kama itafika kipindi ambacho mimi tayari nishakuwa tayari, basi nitachukua tu
Yaani muda wako haujafika. Wewe mtoto wa kiume muda wako haujafika? Eh?
yule.
Wewe Shafi. Wewe.
Baba.
Wewe una matatizo gani bwana? Eh? Sasa yule nani? Kuna nini kule kinachoonekana? Kwa hiyo ule mti ndio mwanamke anataka kuoa wewe. Wewe mwanangu una matatizo wewe. Tena sio bure. Eh, unaonyesha mti ndio mwanamke? Eh? Shafi. Tambua unachokifanya sio kizuri. Wewe ni mtoto wa kiume. Haya unayafanya, alafu kesho dadako afanyeje? Eh? Unaona linafaa leo, basi lizungumze tulimalize.
Hapana baba, hakuna tatizo lolote, niko sawa kabisa.
Nitokee na ujinga wako huko. Oho, Bwana Baraka.
Mzee wangu.
Vipi hali bwana?
Salama sho.
Marhaba, salama.
Salama kwema?
Salama za nyumbani.
Ah, tunamshukuru Mungu mzee wangu.
Karibu bwana.
Bibi Shafiki nimemkuta?
Shafiki bwana alikuwa anauliza maswali hapa ameondoka. Lakini Bwana Baraka, mimi nataka uniulizie kitu kimoja. Maana mwanangu hajachangamka kama wewe. Maana kalalala tu, wewe simuelewi sababu ni nini?
Ah, sijakuelewa unamaanisha nini mzee wangu?
Eh? Sasa mtu mwanamume uchangamke, uonekane hata na mwanamke basi hata afadhali. Lakini mwanangu muda wote yuko yeye kama yeye. Yuko sielewi tatizo ni nini?
Unajua mzee wangu, kila mtu na lifestyle yake. Kwa hiyo inawezekana Shafiki bwana labda yeye kajiwekea mpaka aje kuoa, lakini wengine sisi mambo mengi mzee wangu ndio maana.
Eh. Ah, sikiliza bwana. Kiukweli mimi ninashangaa. Hawi kama wewe. Wewe ndio unavyochangamka changamka hivyo chapu chapu. Lakini kwa kwangu bwana mimi sielewi kabisa.
Kwa hiyo nimwambie bwana Shafiki bwana
Ehe.
unajua tena mambo yetu yale.
Sasa bwana mimi nitakushauri. Kaa chini na rafiki yako, muelekeze, mshauri.
Kwa hiyo unahisi vipi mzee wangu? Nafikiri labda gojo.
Wewe sasa uone mtu kama mtu anaye paralyze bwana.
Ah, mzee wangu sawa, mimi nitaongea naye baba.
Basi sasa yuko ndani.
Kwa sababu aliniambia kwamba toki leo yupo.
Eh.
Sasa nikashangaa kuniambia katoka, kumbe yupo.
Na mambo mengi bwana ndugu yangu yupo ndani huyo.
Au kwa sababu ya unafikiri mwanao Gojo.
Bwana wewe.
Sogojo.
Sio gojo.
Sogojo bwana.
Basi lifanyie kazi hilo.
Hamna shida, mimi nitazungumza naye.
Ah.
Mimi nipo bwana.
Lifanyie kazi bwana.
Hamna shida, haina shida mzee wangu.
Tafadhali ndugu yangu. Oho. Mtoto wa kiume yule bwana. Bila hivyo mtoto wa kiume.
Hawezi kwa goje huyo.
Hala. Wewe masiara bwana.
Sawa mzee.
Haya bwana.
Haya mzee wangu.
Haya baadaye.
Hawezi kwa goje bwana.
Bwana.
Afika Bilali ni. Ah, mzee wangu. Basi nilikuwa nawaona watatu wanne, nikajiuliza sasa mzee wangu yupo wapi sasa? Nimekuona uko center. Nimekuona uko center. Ngoja nije. Nakuja. Nakaribia kufika. Assalamu alaikum mzee wangu.
Wa alaikum salam. Bwana Baraka. Mbona hivi?
Safi. Sasa mimi nimeona ninjoi.
Simaanishi na hilo. Maana wewe ulikuja kwangu na nikakwambia Shafiki uko ndani. Nisubiri mimi naenda zangu masjidi. Nikakwambia cha ajabu na kukuta huku na tena upo katika hali hiyo.
Mzee wangu, mimi Baraka mjukuu wa Kibaya, mimi nimekuja kwako. Mzee wangu usinisingizie. Nasemaje? Nasemaje? Mimi sijaja kwako leo.
Baraka, usije ukanichanganya. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuacha nyumbani kwangu. Cha kushangaza na yani hili jambo linanitia kizunguzungu. Yaani sielewi kwa nini huku ulifika fika muda gani na umechanganyika kiasi hicho?
Mzee,
Ubongo wote ushavurugika hivyo kweli?
nisikilize. Ashakum si matusi. Mzee wangu, siku moja moja unapiga, siku moja moja, one day yes, one day.
Sasa wewe ndio tunakuhusiana na adabu sasa. Kwa hiyo hizo pombe zako unaweza kujua umechanganyikiwa kiasi hicho. Wewe sio mwenda wazimu bwana.
Mimi sijaja kwako na Shafiki, sina appointment naye. Yes, I don't know appointment na Shafiki. Wewe unaniambia nimekuja kwako saa ngapi? Nimekuja saa ngapi? Na asemaje? Na asemaje? Mimi Baraka sijaja kwako leo.
Sasa sikia. Alafu tambue ni mtoto wa Kiislamu. Na jina lako lizuri sana, Baraka. Nini unafanya? Mambo gani hayo sasa? Basi wewe endelea na shughuli zako.
Mzee, mzee, umesahau ulikuwa unaenda huku. Eti mimi nimekuja kwako saa ngapi?
Shafi! Shafi! We Shafi!
Naam baba.
Hebu njoo.
Sasa baba, makelele yote hayo nini shida?
Sasa baba, mbona paza sauti hivyo? Maana tangu niko kule nasikia sauti yako.
Mama, nililoliona leo linistaajabisha sana, tena nishangaza. Na ndio maana napaza sauti. Hivi Baraka alikuwepo hapa?
Baraka mimi sijaonana naye kabisa yani. Yaani sijaonana naye kabisa kabisa kabisa. Alafu baba, sasa hilo ndio jambo ambalo la kupiga makelele kiasi kwamba yani mpaka sasa imekuwa shida. Eh? Na kingine cha kushangaza kwamba Baraka umemkuta huko.
Kinachonishangaza mimi, muda ule naenda zangu masjidi, nilimwacha Baraka hapa.
Sasa hilo ndio jambo la kupaza sauti hivyo mpaka majirani wanasikia.
Sasa mwanangu, unaliona dogo hilo? Mwanangu. Kwa hiyo mimi nimechanganyikiwa.
Sina maana hiyo kwamba umechanganyikiwa baba.
Kumbe
Lakini yani hata sisi wenyewe pia unatuchanganya kutuambia hizo habari. Kwa maana nataka kuniambia hata msikitini hujafika.
Au baba una msongo wa mawazo?
Mwanangu, niko timamu kabisa. Sina tatizo lolote. Haya. Mimi sielewi. Na swala msikitini, twendeni wote, sio mimi tu peke yangu. Mimi nakwenda.
Dadangu, hii situation tunayoipitia kwa sasa kwa mzee huwa inanichanganya sana. Mzee anaonekana ni mtu ambaye mwenye mawazo sana na sijajua kwa nini.
Maana pia alivyokuwa anahadisia ilikuwa ni ina changamoto kidogo kuelewa. Au wewe ulikuwa unaonaje?
Sina cha kuona zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu atusimamie kwenye hili na pia amsimamie mzee wetu, ili bila hivyo tunaweza tukamkosa mzee.
Kwa kweli na ndio kilichobakia.
Kingine dadangu hapa, mimi njaa inaniuma. Naongea lakini huko tumboni haso kweli.
Hapo wenyewe nimetoka sokoni nimechukua matunda tu.
Sasa dadangu, matunda hayo saa hizi saa 8 hii baada ya muda ugali unasema matunda tena. Sawa. Kanigege hayo matunda mimi nile. Zeni ingia jikoni tupike ugali, upike ugali. Sawa?
Haina shida.
Na haya poa, mimi nasubiria.
Haya.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu sana Mwasha.
Asante. Vipi, mnaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kikubwa pumzi. Tuseme tunashukuru.
Katika pita pita zangu nimeona zawadi, nimeamua kuchukulia nikuletee.
Asante. Hapana Mwasha. Mimi ningeomba uende nayo.
Niende nayo vipi wakati mimi nimekuletea wewe?
Najua umeniletea mimi Mwasha, lakini ningependa tu uende nayo.
Sasa mbona unaongea na mimi lakini unageuka huku huku, mimi sikuelewi. Yeah.
Ole wako uchukue hiyo zawadi. Napenda sana vizawadi.
Kwani huku unamwangalia nani?
Hapana. Nisikilize Mwasha nikwambie. Najua jinsi gani unavyonipenda. Najua kabisa upendo wako kwangu ukoje. Lakini sina budi na sina namna. Ila nikuombe tu kitu kimoja. Naomba nenda nayo zawadi. Mungu akipenda nitaifuata siku nyingine.
Au hii zawadi nilokuletea ni mbaya kwako, haikufai, hujaipenda? Kama hujapenda sema, naenda kubadilisha.
Hapana, nimeipenda na ni nzuri sana.
Au mimi najipendekeza kwako? Mimi nimenunua hii zawadi kwa ajili ya upendo.
Ongea hivyo. Najua unanipenda sana.
Mimi nakupenda unajua. Sawa, hamna shida, nitaenda kumpa mtu yoyote hii zawadi. Basi umekataa. Nashukuru.
Basi vipi?
Safi kwema.
Kwema, sijui wewe.
Salama, sijui wewe kutokapo.
Ah, mimi uzima kwangu upo. Vipi, mbona kinyonge hivi?
Katika pitapita zangu mama kumchukulia zawadi kaka yako. Nimetoka nyumbani huko najua kali. Ngoja mpaka pale nyumbani nimempa zawadi yangu, cha kushangaza hajaipokea.
Ukuondoe tu hofu wifi yangu. Mimi nitamfuata kaka, nitaongea naye na natumai anaweza akanisikiliza. Labda tu nikwambie kuwa na amani.
Yaani amenivunja moyo kabisa. Kwa sababu mimi nimenunua zawadi kwa ajili yake, afu nakuja pale anaichukua afu anairudisha chini.
Mimi tu nikuondoe hofu wifi yangu. Mimi kaka nitamfuata, nitaongea naye, anaweza kunielewa. Na kuhusu hiyo zawadi yako, wewe wala usijali.
Sawa basi, hamna shida.
Mimi naenda.
Sawa, mimi nakutegemea wifi, kaongee nao kaka yako. Unajua mimi nampenda sana.
Naelewa.
Sawa basi, naomba ujitahidi.
Sawa, haina shida.
Haya.
Laina mwanangu. Nimekutana na yule binti anaitwa Masha. Yaani yupo hai hai hata kunisalimia akashindwa. Hivi kulikoni?
Tena baba, huyo mwanao huyo kaka huyo. Maana mimi mwenyewe nimekutana na huyo huyo Masha.
Ndio.
Anatokea maeneo ya huku nyumbani. Nilipokutana pale tukasalimiana, akaniambiaje kwamba mimi nimetokea kule kwenu, nimemkuta pale kaka kulikuwa amemletea zawadi. Mimi nikamwambia hey, imekuwaje? Asema kakako nimefika pale, nimempa zawadi yangu kaitupa chini.
Yaani katupa zawadi chini. Hivi kakako huyu kweli ana akili timamu?
Sijui hata mwenyewe.
Eh?
Sijui.
Mtu anakuletea zawadi, alafu unachukua zawadi unaitupa chini. Nini maana yake?
Tena mwambie mwanao asipende kucheza na hisia za watu.
Kwani huyo Masha wana mahusiano?
Sijui.
Kwani mwanangu ana matatizo gani? Eh? Kila siku haeleweki, yuko huku mara hivi mara hivi. Shida nini? Eh? Mtu anakuletea zawadi. Chukua zawadi kwanza, ipokee, iangalie, kisha iweke ndani. Kama kuikataa ikataa wakati ushaiangalia. Eh, wewe zawadi hujaiangalia wala nini? Hujaipokea hata kwa mkono wako, unaitupa chini. Hivi aliyekupa zawadi ajisikieje? Ni maana amekupa kitu kibaya? Kwa kweli mwanangu anakosea. Sasa sikiliza. Kawaida ya zawadi, yes kaikataa, Wewe chukua ile zawadi, kamwekee ndani kwake. Ukishamwekea ndani kwake, akirudi ataikuta wewe.
Sawa.
Basi fanya hivyo mwanangu.
Haya. Hivi kaka, hivi mbona unapenda sana kucheza na hisia za watu? Maana nimekutana na Masha. Ameniambia kila kitu. Hivi kwa nini unafanya hivyo?
Nisikilize mdogo wangu. Kitu ambacho sio kijua, achana nacho, kitakuumiza. Sio kwamba Masha mimi simpendi. Nampenda sana, tena sana zaidi ya sana. Kitu ambacho sichokijua mdogo wangu, kuna vitu ambavyo viko sawa, lakini vitafokaa sawa, kila kitu kitakuwa sawa upande wangu.
Haya. Ila sasa ile zawadi uloikataa ipo ndani tena chumbani kwako. Haya, mimi naenda.
Shafiki mwanangu, nizungumze vipi ili unielewe? Niseme maneno gani ili uyatambue? Na kipi nikizungumze ili ujue kabisa baba amesema? Eh? Wewe ni nani? Na kwa nini unafanya vitu ambavyo havifanani na huo umri wako na mambo yako na tabia yako na kadhia yako? Tambua kabisa mimi ni baba yako na nimekulea katika maadili mema, sijakulea katika maadili mabovu mwanangu. Lakini leo unachokifanya wala hakiendani na tabia yako unaitaka kuileta katika nyumba yangu. Shafiki, Masha alikuja katika mji huu. Ulimfanya nini Masha wewe? Ulimfanya nini Masha?
Baba, mimi sikumfanya chochote huyo Masha. Sijamfanya kitu chochote. Kwani kuna nini kinachoendelea?
Hukumfanya kitu chochote. Ina maana dada yako amenidanganya mimi ili kujinufaisha yeye na maneno yake yalikuwa matamu katika mdomo wake, si ndio?
Ina maana baba, unamsikiliza sana dada yangu kuliko mimi?
Namwamini sana kuliko wewe, kwa sababu mdogo wako yuko katika mstari ulionyooka. Ni wa kike lakini ana tabia nzuri na iliyo njema, na ni mtu ambaye hapindipindi wala hazungumzi vitu ambavyo havipo katika maadili. Kikubwa mwanangu, tusidanganyane. Masha alikuja hapa na alikuja na zawadi, na zawadi hiyo amekuletea wewe mwanangu Shafiki, lakini wewe ukaikataa ile zawadi na ukaitupa chini. Mwisho wake mtoto yule wa watu akabeba ile zawadi na kuondoka naye. Unataka nini? Upewe kitu gani wewe katika maisha yako? Nilikuwa nikikuhisi mambo mengi katika maisha yako, lakini nikapata kidogo ahueni, nikasema mwanangu sasa kumbe kibaba au jibaba. Leo unataka kuniangusha. Ina maana kwamba ulitengeneza mazingira ni kuone wewe jogoo, kumbe ujogoo wako bado una mashaka. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu mwanangu? Ni nani wewe? Eh? Ulitaka nini? Afanye nini mtoto wa watu? Hayo ndio mapenzi. Na katika mapenzi kuna mahaba, afu kuna hubi. Hubi inatoka ndani ya moyo wake. Amekuonyesha wewe ujue nini maana ya mapenzi na nini maana ya mahaba, nini maana ya hubi. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Unashindwa kuufikiria moyo wa mwenzio, unawaza moyo wako wewe. Ona mtoto watu ametoka alipotoka, ametumia gharama zake, ametumia pesa yake kuja kukufariji wewe, kukupa wewe riski, kukupa wewe baraka. Sio kama unashindwa kununua nguo, unanunua nguo zako mwenyewe. Sio kama unashindwa kununua shati, unanunua shati yako. Sio kama baba unashindwa kununua simu, lakini yeye amekupa zawadi. Zawadi ni zawadi, hata akikupa kifungu cha mbaazi ni zawadi hiyo. Wewe ungekipokea na kisha ukakiweka ndani. Hata kama hautaki kukitumia, ungekivaa hivyo hivyo ili kumridhisha yeye, au ungekitumia kwa kukila ili kumfarajisha yeye. Mwanangu, ulichokifanya ni makosa. Nini tatizo? Hebu niambie.
Lakini baba, kwa sababu umemwamini mwanao kwa hayo aliyokuambia, basi sawa, sina budi ya kukubali. Lakini kwamba mimi sidhani kama kuna kitu ambacho hapo mimi nimekosea.
Shafiki mwanangu, nimeongea kiasi cha kutosha, sina tena chochote cha kuzungumza hapo. Nadhani kama ni mwelewa umenielewa, kama ni msikivu umenisikia, kama ni mtambuzi umenitambua.
Zingatia haya maneno mawili tu ninakupa ya mwisho. Wewe ni mtoto wa kiume na sisi watoto wa kiume tumeumbiwa nafasi ya kuwalea wanawake. Kwani hutaki hicho kitu? Mwanangu, angalia, haya ni maisha kama maisha mengineyo. Tafadhali.
Masha, naomba uachane na mume wangu Shafii. Naomba uachane na mume wangu. Kitu nitakachokufanya wewe utakuja kujuta kwenye maisha yako.
Kwa taarifa yako, huyo Shafi mimi ndo mke wake mtarajiwa. Wewe umetoka huko na mingo yako meusi unakuja tunasema oh, mke wa Shafi. Wewe unaweza kupambanisha mimi na wewe? Unanizidi nini mimi?
Hajakwambia. Ah, kama hajakwambia, sasa mimi ndo nakwambia leo. Kama ulijui na kuweka wazi, naomba uachane na mume wangu.
Dada, hebu taratibu. Kama umechanganyikiwa huko na mingo yako meusi kama mume wako amekufa, basi nenda kamlilie mume wako makaburini.
Ishia hapo hapo. Tena ishia hapo. We dada wewe. Masha. Nakuita tena mara ya pili, Masha. Hunijui vizuri. Nitakufanyia kitu kibaya, hutokuja kuamini kwenye maisha yako wewe.
Sio ishi hapo hapo, wewe ndio ishi hapo hapo. Kama mume wako kafa, mfuate kaburini.
Kama ulijui na kuweka wazi, naomba uachane na mume wangu.
Dada, hebu taratibu. Kama umechanganyikiwa huko na mingo yako meusi kama mume wako amekufa, basi nenda kamlilie mume wako makaburini.
Ishia hapo hapo. Tena ishia hapo. We dada wewe. Masha. Nakuita tena mara ya pili, Masha. Hunijui vizuri. Nitakufanyia kitu kibaya, hutokuja kuamini kwenye maisha yako wewe.
Sio ishi hapo hapo, wewe ndio ishi hapo hapo. Kama mume wako kafa, mfuate kaburini. Mume wangu achana naye, upo? Unijui sikujui, kwa hiyo usinipotezee muda wangu.
Mimi nakujua.
Wewe bwana Shafiki, ndugu yangu, yule ni mzee. Sawa eh? Yule ni mzee na yule ni baba. Yule ni mzazi. Na siku zote Waswahili wanakwambia kwamba mzazi akosei. Yaani kashaona mambo mengi na ndio maana amekuzaa wewe. Kwa hiyo ndugu yangu, cha msingi ni kuongea naye kibusara. Akija juu ile kama kawaida yake, wewe unapoa maneno yako mawili tu.
Mzee nitafanya hivyo, samahani mzee. Imeisha hiyo. Alafu pia simamia misimamo yako. Simamia, yaani wakati mwingine ongopa. Wewe ongopa, jifanye kama unaongea simu baby. Wajua yes. Mtoto wangu hapa safi. Kumbe unasimamia misimamo yako.
Ni kweli ndugu yangu unachokizungumza. Lakini napitia wakati mgumu sana. Kiasi kwamba mpaka najikuta namkufuru Mwenyezi Mungu.
Hapo utakuwa unakosea. Ukisema swala la kukufuru utakuwa unakosea ndugu yangu. Kukufuru imetoka wapi? Jambo simple Shafiki, simple kabisa. Wewe kaa na mzee vizuri tu. Ongea naye vizuri tu, bwana mzee wangu bwana hivi, mzee nisamee bwana. 1 2 3 hivyo, mbona simple tu. Alafu nimekumbuka kitu ndugu yangu. Nimekumbuka kitu kaka. Jana baba angekuwa avai makanzu makanzu, ningesema tayari baba naye kaanza kupiga mambo yetu yani. Oya, nimekaa mzee anapiga mambo yangu, nikashangaa mzee kapita. Mzee nikakaa anajificha fulani, si unajua ile mambo mzee. Mzee anaona, mwanangu vipi jicho nyanya? Akaniita. Nasikia Baraka njoo. Nikasema yeye kumekucha. Mzee nikazugazuga pale. Mzee salamu alaykum nini nyingi. Nikasikia hao, mbona nimekuacha nyumbani sasa hivi nakuona huku? Kanchanganya. Shafiki kanivuruga, nikasikia kichwa wayu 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 wayu. Inakuwaje? Eti mimi nimekuja nyumbani kwenu. Wakati jana mimi sijatokea kwenu. Mimi tangu asubuhi jana mimi nipo na harakati zangu mzee.
Hicho kitu ambacho mimi ndo kinanichanganya tena sana, na wewe vizuri umenikumbusha. Kwa sababu mimi alikuja hapa mzee kutoka huko hai hai. Nipo ndani nashikia Shafiki, Shafiki. Vipi mzee kulikoni? Rafiki yako amefika hapa? Sijamuona, kuna tatizo? Hamna tatizo. Lakini cha ajabu natoka hapo, nafika hapo mbele namkuta yupo kwenye vitu vitu vyake ambavyo mimi mwenyewe sijamuelewa. Huyu mtu kwa nini nilimwacha nyumbani leo hii namkuta huku?
Haya jamani, jamani kweli. Haya mimi nimefika wapi jana nyumbani kwenu? Mimi nimefika saa ngapi? Mimi sijafika. Ah jamani. Yaani ingelikuwa ndugu yangu, ingelikuwa tuko mapacha, nikisema labda tuko mapacha, hata kwa kamuona Doto au kamuona Kulwa. Haya jamani, makaratasi tunatoka photocopy ya binadamu tunatoa photocopy kaka. Mwanda kunivuruga huyu. Vuruga vuruga nikanchanganya.
Sio wewe tu, hata mimi amenivuruga.
Haki ya Mungu, yaani mzee ingekuwa na tabia fulani fulani hivi, nikisema hao mzee kashaanza kuchoma.
Wana changamoto sana, ndio hicho ambacho mimi nachokipitia.
Raina, nimekusimamisha hapa kwa lengo moja. Ule ukweli nimetokea kukupenda sana. Raina, naomba unielewe. Ukweli nakupenda sana. Na naahidi utashaini zaidi ya hapo.
Hapo kwanza nicheke. Umemaliza kuongea? Hivi nikuulize swali. Hivi mimi unanichukuliaje hapa? Au unanionaje? Sikia tu mimi nikwambie, sawa eh? Mi nimelelewa katika maadili mema. Sawa eh?
Hapana. Usifanye hivyo. Mimi nakupenda kweli. Sina haja ya kukuchezea.
Mimi maamuzi yangu ndo hayo. Siwezi kuwa na mtu kama wewe, sawa eh?
Ila naomba ukae chini na kutafakari kwamba kwa kuna mtu anakupenda na kwa dhati zaidi. Mimi nakupenda kweli.
Nimemaliza.
Raina.
Samahani.
Shafiki.
Naam baba.
Hivi dada yako yuko wapi?
Dada sikaenda dukani mara moja hapo mzee.
Yaani dukani muda mwingi sijamuona hapa. Duka gani tena hiyo?
Sasa mzee si anarudi lakini. Anarudi sasa hivi hapo kwa sababu kaenda kuchukua tu vitu vyake hapo.
Unakosa gani mimi kuuliza habari za binti yangu? Mimi namuuliza binti.
Maji haya.
Pole sana mzee wangu.
Nashukuru, nishapoa.
Kuna tatizo lolote mzee wangu?
Kuna shida nini?
Asanteni sana vipenzi wangu, maana bila nyinyi nadhani huu ni wakati mwingine tena umeingia. Nashangaa tu kikohozi hata kilipotokea ghafla tu. Leina, asante mama yangu. Mungu akujalie uwe na moyo wa huruma kiasi hiki. Baba, najua nyinyi ni watoto wema, kwa wawili tu, ni watoto wazuri. Ni baba yenu. Hiki kilichotokea leo ni salamu tosha katika ulimwengu, maana mwanadamu anaweza akauacha uhai wake muda wote na wakati wowote. Na hiki kilichotokea, nanyi mjifunze kupitia hili, mpendane. Sawa eh?
Sawa.
Sawa.
Mpendane, kaka mpende dada na dada mpende kaka, maana nyinyi mkishirikiana na leo likiwa moja, basi na mimi nitaishi kwa amani na furaha, na nitajikuta ni mwenye kuzaa watoto wema. Maana familia nyingine saa hizi, huyu bwana ungekuwa unavuta bangi, wewe mama tena ndo mtaani tena hueleweki, ushikiki. Lakini nasema hiki ni kizazi chema na ni kizazi bora. Shikamaneni sana. Reina, nakupenda binti yangu,
Nakupenda pia.
kuwa mwerevu, endelea vizuri na masomo yako, wala usikate tamaa. Hii ni elimu ambayo inamfundisha mwanadamu katika hatua nyingi zaidi. Soma mama,
Sawa baba.
usikate tamaa, na wala heti ukifeli mitihani sio kwamba umefeli maisha. Dunia itabaki kuwa dunia, na wewe utafanya jukumu lingine na utaendelea kielimu. Usiwe mnyimi wa kujifunza. Shaurianeni na kaka yako, mshauri kaka ili akupe njia ya kupita. Mwanamume ni mwanamume tu.
Sawa baba.
Haya, rudisha kikombe. Shekhe Bwana Mwenyipazi au Mpagamazi, kiukweli yalonikuta leo ni jambo la kushangaza na kustaajabisha. Kiukweli nimekutana na mitihani, hasa kwanza kuhusiana na yule kijana wangu, swala la kuoa. Simuelewi mwanamume yule anaoa lini, wala simuoni kujishughulisha shughulisha na wenzie, wala ile kuwa na mishiko mishiko labda na watu, yani yupo yupo tu. Sasa nakosa raha, ila kilichoniumiza zaidi siku ya leo, Pagamazi we acha, kuhusiana na lile swala la kumuona Baraka nyumbani kwangu, alafu kisha Baraka huyo naondoka zangu masjidi, namkuta yuko baa anakunywa tena kalewa.
Baraka yeye huyu au
Yeye huyo Baraka unamjua wewe? Unacheka?
Mungu we. Ndugu yangu, hivi hiki ambacho unachokizungumza ni kweli? Yaani Baraka yeye huyu huyu umwache nyumbani, unaelekeza kwa msikitini, umemkuta huko kijiweni si wapi anakula vitu vyake. Ndugu yangu, hichi unachokizungumza labda ni kweli kabisa ndugu yangu. Eh?
Mimi nakosa usingizi, najiuliza kila siku, hii ni hadithi gani? Hadithi inayojirudia kichwani kwangu ni nini? Na huyu ni nani? Baraka nikuache wewe nyumbani, Baraka wewe Baraka. Alafu leo Baraka huyu nikamkute baa anakunywa. Tena kalewa kabisa, jinsi alivyolewa na nilivyokuta. Bwana Mpagamazi wewe acha. Hii hali si hali.
Ndugu yangu, pole sana. Tena pole kwa mkasa ambao ulikutana nao. Kufurahi kwangu si labda nimefurahi kwa uzuri au kwa mazuri, ila bali nakupa pole. Ila hivi ndugu yangu, lisije likawa linilaika hivi, ushawahi kukaa kumsomea mzee marehemu mzee kweli? Kumrehemu? Eh?
Pagamazi. Shehe wangu, sisi tunaposali mwenyewe unajua inapofika utapoweza sura Fatiha kuna ile walwalda walwalidain wal hisani, kwamba tuwafanyie hisani wazazi wetu.
Ni kweli?
Eh? Mimi nafanya hayo kila kukicha na warehemu wazazi wangu nikiwa kwenye ibada.
Naombea wazazi wangu mema, naombea wazazi wangu msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo hii malaika hilo linijie mimi, lije linitie mashaka gani? Au limeona kitu gani kwangu mpaka lije laika hilo? Ah, shekhe.
Ndugu yangu kwanza pole, nakupa pole. Kama umekutana na matatizo hayo au mkasa huo, pole sana.
Bwana, mimi nashukuru, asante.
Awakam. Naomba tuonane saa 10.
Sawa dada Fashu. Ila dada, saa 10 nilikuwa na ratiba zangu. Umeona? Nilikuwa na ratiba zangu, sidhani kama itawezekana kwa sababu kuna vitu mimi navifuatilia.
Ina maana halina umuhimu swala letu kuliko hayo mambo ya kibinadamu. Alafu ile siku nafikiri sikukuona lile vazi ulokuwa umelivaa, na unajua katika sehemu yetu sisi hilo swala sio zuri wala mavazi hayaendani na sisi jinsi tulivyo.
Sema dada, unapenda sana kunifuatilia maisha yangu. Sipendi dada unifuatilie maisha yangu. Nachukia sana hivi ninavyokuona unavyonifuatilia kila sehemu ninapoenda. Sihitaji dada. Nimevaa lile vazi ili nifanane na binadamu. Maana binadamu watanishangaa kama sina vazi kama lile hapa duniani. Nimevaa lile vazi ili niendane na binadamu. Nahitaji niishi kama binadamu. Sihitaji niishi maisha yani ya kiujinini. Nimechoka hayo maisha.
Unavyosema na kufuatilia unakosea. Ni wajibu wangu mimi kukuchunga wewe kama ndugu yangu au kama mdogo wangu. Sawa? Usiseme nakosea. Alafu lile vazi sio zuri katika sehemu yetu au ujinini kwetu, mavazi ambayo hayana heshima wala nidhamu. Nimeshasema saa 10 tuonane baada ya swala. Sawa?
Hiyo saa 10 tutaongea vizuri. Sidhani kama itawezekana. Shafi. Shafi. Ni sawa. Dada amekuja hapa duniani kututenganisha mimi na wewe ili mapenzi yetu yaishi. Ila ni vigumu kututenganisha mimi na wewe. Maana sisi majini tumekula viapo vikali sana. Wewe ni mume wangu halali. Afu kumbuka mimi na mtoto wako. Kwa hiyo kuachana kirahisi haitowezekana. Dadangu amekuja kututenganisha mimi na wewe. Kututenganisha mimi na wewe ni swala zito sana. Mimi nakupenda sana. Naomba tu usije kuniacha. Usiniumize. Ila dadangu yule mimi nitadili naye. Nitajua kitu gani cha kufanya. Nitajua jinsi gani namdhibiti ili mimi nawe mapenzi yetu yaendelee. Haitokuwa rahisi mimi nawe kuachana. Ni vigumu kabisa. Yaani ni vigumu, haiwezi kutokea hata mara moja.
Unajua fika nimepitia changamoto nyingi sana kuhusiana na mahusiano yangu mimi na wewe. Nimeonekana sio mtu si chochote kwenye familia yangu kwa ajili yako wewe. Leo vipi wewe kuniacha mimi katika wakati huu?
Ndio maana nimekwambia haitowezekana wala halitotokea. Niamini mimi, dadangu nitamdhibiti. Hawezi kutusumbua kwenye mapenzi yetu.
Sawa. Nitashukuru pia.
Umefurahi?
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Sawa.
Vipi kaka? Mbona unaongea mwenyewe?
Hamna shida yoyote mdogo wangu. Niko sawa tu. Na kiukweli ni kweli naongea peke yangu. Ila kwa sababu za msingi ambazo zinanifanya mimi mpaka niongee peke yangu, nikifikiria lile swala alilokuwa naongea siku ile mzee pale, huwa linaniumiza kichwa sana, linanitafuna kiasi kwamba nashindwa hata jinsi gani ya kulitatua. Na ndio maana sometimes unanikuta nakaa peke yangu, yaani na discuss sana.
Haya, maana kumbuka tupo wawili tu. Alafu mimi ni dada yako. Kwa hiyo ukisema usiniambie mimi utamwambia nani tena mwingine? Huna wa kumwambia.
Nalijua mdogo wangu, na najua kabisa jinsi gani unavyonipenda na mimi jinsi gani ninavyokupenda. Lakini kuwa na amani, hakuna tatizo lolote lile. Sawa?
Haya. Sasa mimi nimalize kwa shughuli.
Basi sawa, haina shida.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mashallah, alhamdulillah. Inshallah.
Jana nimeongea na kaka na amenielewa. Na kuhusu ile zawadi yako vile nikabidhi pale, nikaingia nayo ndani moja kwa moja, ila nilikutana na baba na nikamuelezea, maana pia aliniambia kwamba huko alikuja na alikukuta hauko vizuri. Kwa mimi nikamuelezea kilichojiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Asante. Asante sana. Sasa wewe unakaa wapi?
Mimi nitaka tu hapo baba.
Haya binti yangu. Binti yangu Masha.
Beba.
Yaani nimekukuta njiani haukuwa mtu wa kawaida. Na sio kawaida yako kuwa vile. Tatizo ni nini?
Mimi jana sikuwa sawa, kichwa kilikuwa kinanisumbua.
Oh, pole sana mama.
Asante.
Baba umuone. Jana mimi mwenyewe nimekutana naye. Na kama nilivyokueleza pale kuhusu kaka, alimletea zawadi kaka, alipomletea zawadi kaka, kaka alipokea na kuitupa chini.
Katika dunia uongo ni jambo la kwanza, lakini ukweli ni jambo la mwisho. Unapokuwa muongo basi kuna mafanikio utakayopata, na unapokuwa mkweli kuna makosa utakayopata. Hivyo basi vitu hivyo viwili kuwa navyo makini sana mama, kwa sababu utaponidanganya mimi basi jua umejidanganya wewe, kwa sababu Shafiki ni kijana wangu mimi na wewe pia ni binti yangu. Sasa leo unapoona mtu anakukosea afu ukaficha yale maovu ukaufanya uongo kuwa ukweli, basi jua wewe ndio utakayeumia. Ni bora kufanya ukweli kuwa uongo ili wewe ufanikiwe jambo lako. Kwa hiyo umenikosea adabu. Ni heri uliponiona basi ukarudisha moyo wako nyuma ukasimama na ungenieleza jana ile ile, kwa sababu mchuzi wa mbwa huuliwa ungali moto. Ukipoa mchuzi wa mbwa huuli, maana utakuwa umeshapooza. Na hali ya kwamba nyie wote ni vijana wangu. Sasa hilo mimi nitalifanyia kazi na tutalimaliza na litaisha, kwa sababu nyie wote ni vijana wangu. Nitakaa na Shafiki, nitakaa na wewe, tuone tofauti yenu iko wapi, tatizo lenu kubwa liko wapi, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu pia ametuamrisha mengi sana katika dini. Binti anapofikia hatua ya ndoa ya kuolewa olewe, na kijana anapofikia hatua ya kuoa aoe. Sasa kama wewe uko tayari, na siku zote katika mapenzi si kwamba mwanamume ndo anamfuata mwanamke, hata mwanamke pia anamfuata mwanamume, na anakumwambia na kuomba, baba, naomba kijana wako anioe. Mshenga imekuja baada ya kutafuta heshima tu na taadhima, ndio sasa basi aje mshenga. Lakini tafsiri yake mimi mwenyewe ni muoaji na kwenda kwa mzazi, bwana, nimekuja nataka binti yako nimuoe. Hizo ndo tafsiri ziko hivyo. Na hata wewe umemuona mwenzio na ukaona bora uwe naye karibu, basi mimi nashukuru, alhamdulillah, jambo la heri. Si kuna lingine lolote unataka kuniambia?
Sawa baba, nimekuelewa. Basi naomba unisamehe kwenye hiyo.
Basi insha Allah.
Awakam, kwa nini unapenda kufuatilia maisha ya wanadamu na huwezi kuwaacha waishi maisha yao?
Dada, kwa hili utanisamehe. Jinsi ninavyompenda yule mwanaume siwezi kumwacha. Yaani kwa hili dada yangu, naomba tu ulinyamazie. Kama mimi ndo niliyolianza hili, basi mimi nitajua nalimaliza kivipi.
Naomba usifuatilie maisha yangu.
Na ukaona haitoshi, ukaamua kuzaa naye.
Dada, kumbuka ni mapenzi. Hata kama sisi majini, ila mimi mwenyewe na haki ya kupenda. Nampenda yule mwanaume, siwezi kumwacha. Kumbuka majini tukila viapo, basi tunakula viapo kweli kweli. Naanzaje kwa mfano dadangu? Hapana. Kwa hili tu utanisamehe.
Waache wanadamu waishi maisha yao. Waache wawe na uhuru wao. Sisi huku tuna muda. Ukipangiwa muda wa kuwa huru, unaruhusiwa kuishi maisha yako. Muda ukishaisha, unatakiwa uendelee na maisha yako. Unatakiwa kurudi nyumbani.
Dada, nalifahamu. Ila hivi sijui kama naweza kufanya hivyo. Siwezi kumwacha yule mwanaume. Siwezi kumwacha. Hilo dadangu utanisamehe. Fanya tu mambo yako mengine. Yaani hilo naomba uliache. Usigusie hata mara moja.
Hawakama. Ili sasa sio ombi. Ni wajibu. Unapaswa kufanya. Sikuombi, sikubembelezi. Mkabidhi mtoto wake, urudi nyumbani ukaendelee na maisha ya ujinini. Muda huku umeisha. Sikuombi.
Dada.
Hakuna dada.
Nitalifikiria hilo.
Utafikiria?
Ndio.
Hakuna cha kufikiria hapo, hatuna mjadala, tumemaliza.
Shafii, nikiwa na wewe, yaani najihisi ni mtu wa pekee sana. Maana nakuwa na furaha sio ya kawaida. Sijawahi kupata furaha kama hii unayonipa. Na kingine, babako anahitaji uwe na mwanamke mwingine. Hajui kama wewe ni mume wangu. Anahitaji akutafutie mwanamke mwingine. Na sisi majini tuna wivu sana. Sihitaji uwe na mwanamke mwingine yoyote, Shafii. Yaani hadi nikuruhusu mimi uwe na mwanamke mwingine yoyote. Na sisi majini hatupendi uchafu. Na babako ametoka msikitini, yupo njiani anakuja. Hataki uwe na mwanamke mwingine, yani mimi. Hajui kama una mwanamke. Sijui kwa hilo utanisaidiaje.
Ni kweli unachokizungumza. Huwa babangu anasimamia sana kwenye upande wangu. Na hilo swala la kuzungumza kwamba mimi sina mchumba huwa ndio imekuwa wimbo wa taifa kwake. Kwa sababu anahitaji kuwa mimi kama nyinyi vijana wengine ambao ni wachumba zao na ni wasichana zao. Na hicho kinachomfanya baba mpaka anihisi mimi vibaya kuonekana kwamba sina nguvu za kiume. Alikuwa hajui kama mimi na wewe tuko kwenye mahusiano gani.
Sasa basi, nakwambia hivi. Kama babako hajui kwamba una nguvu za kiume, atakuja kujua tu kama una nguvu za kiume.
Samahani sana mzee wangu kwa hichi kitendo ambacho nitaenda kukwambia. Ni kuna utofauti mkubwa sana kwa sasa unaoona. Lakini mzee, kuna kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa sana muda mwingi sana. Hususani wewe mzee. Ulikuwa unanifikiria mwanao niko vibaya sana. Ukaniambia maneno kibao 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 kwa kunishtumu kwamba mwanao naweza nikawa siko sawa kiafya. Nimeamua kufanya kile ambacho ulichokuwa unakihitaji kwa muda mrefu sana mzee wangu. Na yote hayo nilikuwa nasubiria mpaka pale ambapo mimi napomuona mtu sahihi upande wangu. Kiukweli nimefuata ahadi ya Mwenyezi Mungu. Huyu unaomuona hapa mbele ni mke wangu halali kabisa na wa ndoa. Na hivyo huyu unaomuona hapa ni mjukuu wako ambaye ni mwanangu mimi. Kwa hiyo mzee, kiukweli naomba unisamehe kwa hili. Najua nilikukosea mzee wangu, lakini sikuwa na maana mbaya.
Alhamdulillah. Nashukuru sana kusikia hilo na nafurahi zaidi. Shafi, mbona umetuleta hapa?
Na ya kwamba miji mizuri ipo ya kifahari kabisa kukaa tukazungumza haya, lakini wewe ukaamua kunileta hapa. Sawa. Na kingine, vipi ufanye haya maamuzi pasipo kunishirikisha mimi baba yako? Na unajua kabisa mimi nilikuwa natamani, nataka kuona hili lifanyike, lakini wewe ukaamua kulifanya kimya kimya peke yako.
Kwa hilo baba, tunaomba tusamehe kwa sababu ndio hivyo tumekosea sisi wanao. Ni kweli kama anavyosema huyu hapa ni mkuu wako, huyu ni mume wangu halali kabisa. Mimi ni mkuu wako.
Shafiki, anaitwa nani?
Mzee, huyu anaitwa Hawakam.
Hawakam. Oh, alhamdulillah. Na huyu
Huyu anaitwa Faisal.
Anaitwa Faisal. Vizuri sana. Vizuri sana. Mimi nashukuru jamani. Nashukuru kwa hili kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tusije tukazini. Na kama endapo kweli umetekeleza agizo la Mtume Muhammad, umeoa kwa ndoa, basi mimi nasema ni jambo la heri, maana zinaa si jambo jema, sababu ametuamrisha tusije tukazini wala tukaziniwa, wanawake wasiziniwe, wanaume msizini, mpaka pale itakapofikia wakati wa ndoa, basi wewe uoe kama dini inavyotuamrisha. Endapo kweli ndoa yenu imekuwa thabiti kabisa, haina matatizo, mimi ni na furaha iliyopitiliza. Nashukuru sana kwa hili mlilothubutu kulifanya.
Mimi nimekuelewa mzee wangu, na pia niombe samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza.
Shafiki kijana wangu, wala katika hili hujanikwaza mimi. Tena hujanikwaza kabisa. Na hii kinywaji na kunywa. Nimefurahi sana. Tena sana. Haya. Hawa kama
Abeba.
Binti yangu. Wazazi wako wako wapi?